Karibu Tuzo Online.
Wale Kagera wana mahitaji kutokana na sehemu waliokuwa nayo na sisi tuna mahitaji kutokana na sehemu tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo mechi ilikuwa ina ugumu na mvutano ambao umepelekea na hiyo hali niliyoisema. Kwa maana hiyo ni kwamba tumepata alama moja, kutokana na mchezo mgumu ulivyokuwa. Kwa hiyo tunaenda kujipanga na mchezo mwingine ambao tutacheza siku ya Alhamisi nafikiri. Ndio.
Pengine kwa namna yoyote imewapunguza nguvu kuelekea katika nafasi ya kuisaka nafasi ya pili.
Sisi kifupi ni kwamba tutashindana mpaka mwisho. Tutashindana mpaka mwisho kwa sababu ligi haijaisha, tuna mechi 4 mkononi. Kwa hiyo sasa hivi tunaangalia hizi mechi 4 tutafanyaje vizuri ili tupate matokeo yaliyokuwa mazuri na tujue tumesimama wapi. Ndio ndilo kubwa.
Katika mechi tano za Simba ambazo umecheza mpaka sasa hivi na wewe ukiwa kocha, wanaonekana kuendelea kuruhusu magoli.
Ndio.
Pengine hasa mwalimu Juma Mgunda, tatizo lipo wapi katika eneo hili?
Sema kuendelea kuruhusu magoli sikuelewi. Katika mechi 5 tumeshinda michezo mingapi?
Mmeweza kuruhusu magoli matatu, sare ya 2-2 dhidi ya Namungo,
Na tumefunga magoli mangapi?
mfunga magoli takriban
Wewe mwenyewe pia hujui. Wauliza kufungwa. Hapana namna hiyo bwana. Kwa fair basi kidogo. Tumecheza michezo mitano. Au zaidi ya magoli tungeanza na hayo basi ingependeza zaidi.
mmefunga zaidi ya magoli 7. 7.
Kweli kutokana na swali lako niseme that is a joke, si mkoona kwamba mwalimu hataki kujibu. Hapana, ni kwamba ni kweli katika mchezo huu wa michezo mitano tuliocheza tumebahatika kufunga magoli 7 na tumeruhusu magoli 3. Sasa ukiangalia uwiano basi tuliofunga ni mengi kuliko tuliofungwa. Kwa kutokana na swali lako ni kwamba hayo ni sehemu ya mapungufu ambayo yamejitokeza, sio? Kwa hiyo tunajitahidi kufanya vizuri kuhakikisha kwamba yale mapungufu kama hayo tulikuwa tunaruhusu magoli mengi, sasa imefika tunayofunga ni mengi kuliko tunayofungwa. Kwa hiyo ina maana kuna maendeleo fulani ambayo yapo. Kwa hiyo yale mazuri tunaenda kuendeleza ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
Mgunda, bingwa mshatangazwa ambaye ni Young Africans, amechukua ubingwa.
Naam. Ndio.
Labda mpinzani wako ambao uko unachuana naye kwenye mbio hizi unaweza kumwambia nini?
Nimwambie nini kuhusu nini sasa?
Hongera yoyote ama?
Wewe umeniambia kwamba umeshakuwa bingwa. Sasa ishakuwa bingwa, si nchi imejua imeshakuwa bingwa. Yote kwa yote ni mchezo, tumpongeze kama ishatangazwa bingwa basi jambo jema. Mbio za ubingwa zitakuwa sasa kwa hiyo tuendelee na mbio zetu. Zile mbio zetu ambazo zimebaki, basi tuombeane heri inshallah.
Shukrani sana.
Asante, mbarikiwe sana jamani.
Moja ya nyota wa kikosi cha Simba ambao wamekuwa wakipata nafasi mara kadhaa, ingizo jipya kwenye dirisha dogo Karabaka. Vita ya nafasi ya pili inaendelea kuiva na huyu ni semaji Ahmed Ali akiwa anawasili na kikosi cha mnyama Simba kutokea Kagera huko ambako walitoka sare ya bao 1-1. Wale wanaompenda semaji kama kawaida akiwa anapata kumbukumbu hapo kidogo, endelea kuenjoy. Wakati wananchi wao wakiwa wanatoa ubingwa Morogoro, kikosi cha mnyama kinatua hapa airport kutokea Kagera. Sadio Kanute kiungo Putin wa kikosi cha mnyama Simba. Kikosi cha mnyama Ladack Chasambi, lakini pia Hussein Kazi, wachezaji wa Simba wakiwa wanawasili kutoka Bukoba ambako huko walitoka sare ya bao 1-1. Kocha kikosi cha Simba Selemani Matola, kocha msaidizi, lakini pia Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene, wakiwa wanawasili hapa baada ya kile ambacho kimetokea kule Bukoba.